Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mei 13 mwaka 2022, msanii Burna Boy aliachia kazi yake ya Last Last ikiwa ni lead single albamu yake iliyofuatia album ya sita ya Love Damien, na single hii kufanya vizuri sana kwa wakati wake tangu kipindi kile mpaka sasa, huku upande wa duka moja la kimuziki la Spotify iko na stream zaidi ya milioni 300, lakini imeweza kuipush pakubwa sana album ya Love Damien kufanya vizuri sana na ni kazi ambayo imefanya vizuri kimataifa. This week kazi RIAA, Recording Industry Association of America, wameweza kutangaza rasmi kuwa wimbo huu kwa nchini Marekani umekuwa certified platinums, na hii ni kutokana na kufikisha units za mauzo milioni 1 kwa nchini Marekani. Last Last unakuwa wimbo wa kwanza wa msanii kutokea Afrika kuwa certified ndani ya kipindi kifupi sana tangu kuachiwa kwake kuliko nyimbo zingine ambazo tayari zimekwisha kupata rank kubwa certification na RIAA kama Wizkid na Essence, Love Nwantiti single ya CKay, Davido na 4 pamoja na F, lakini pia Calm Down ya msanii Rema. So Last Last ikiwa haijafikisha mwaka mmoja tangu kutoka kwake imekuwa certified platinum kwa nchini Marekani. Inaonyesha wazi kuwa radio airplay, lakini pia streaming service zote imefanya vizuri sana ndani ya muda mchache kama hivi kukimbiza, and that's why imepewa rank ya juu. Ukumbuke kazi hii alichukua vionjo ama alisample wimbo wa It's Not a Man Enough ya Toni Braxton, kazi ambayo ilitoka miaka 2000 na kufanya vizuri, so yeye akaweka katika madhi ya usasa zaidi na akimcredit Toni Braxton kwa wimbo huo. Hii hapa ni SnS Manager.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.